Karibu tena. Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom unaendelea katika eneo la Magharibi ya Kenya. Msafara huo unaendelea katika maeneo ya Mayanja, Harambee, Koyonzo, Ogalo, Mumias na Kakamega. Ben Kirui anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu mengi zaidi kuhusiana na zawadi na wananchi wanavyopokea msafara huo. Ben Kirui, endelea, zamu ni yako.
Naam, Bwasiele Bulai Nimrod kutoka eneo la Mayanja, kaunti ya Bungoma, ambapo shughuli nzima ya kusambaza furaha kwa wakazi wa eneo hili imeanza na imeanzia katika maeneo ya Bungoma. Sasa hivi tuko katika eneo la Mayanja, tayari watu wameanza kufurahi. Mary Wafula ndiye aliyekuwa wa kwanza kufurahi siku ya leo baada ya kujishindia kuku mzima. Mary, niambie unahisi vipi kujishindia kuku huyu na unamchinja lini huyu kuku?
Niko na furaha kune, naomba tu Safaricom iendelee na kusambaza Krisi kwa watu wengine. Niko na furaha kubwa sana, waendelee hivyo hivyo.
Asubuhi ulipoamka ulikuwa unatarajia kwamba leo utakuwa unaondoka na kuku kwenda nyumbani?
Nimekuwa huko nyumbani nikasikia mdundo mdundo, nikasema acha tu pia mimi nifuate, alafu nikakuja, kumbe nilikuwa na bahati.
Je, ulifanya nini ndiposa ukaweza kujishindia kuku?
Nilijikakamua kudance kabisa ili nipate hii zawadi.
Umesakata kweli kweli.
Kweli kweli nimesakata. Watu waendelee hivyo hivyo pia wajishindie zawadi.
Safaricom wanasema ni krisi ya mapema. Hii kuku ni wa leo ama ni utasubiri hadi 25th ndio uweze sasa?
Huyu nasubiri hadi ifike 25th na alafu tunasherehekea na familia yangu.
Hongera sana na uzidi kuwa mteja mwaminifu wa kampuni ya Safaricom. Na Nimrod, pia niweze kupata kutoka kwa baadhi tu ya watu ambao tayari wamefurahi siku ya leo kupitia msafara huu wa Furahi ama Sambaza Furaha na Safaricom ambayo inaendelea kwa wiki ya tatu. Hii ni siku ya pili katika wiki hii ambapo itakuwa inaendelea hadi katika sehemu za Bungoma kuweza tu kusambaza furaha na kuhakikisha kwamba watu wa Ingo ambao wamesema wanapendelea sana kuku bali si mbuzi wamefurahi kweli kweli. Nipate pia kutoka kwa Steve Maundo ambaye ni mkuu wa mauzo katika eneo hili ama ndiye anaongoza kitengo cha mauzo wa kampuni ya Safaricom katika eneo hili. Niambie ratiba inakuwaje na mnahisi vipi mnapoona watu wamechangamka, wanajitokeza na wanafurahia sana huduma zenu?
Hiyo ni kwa majina naitwa Steven Maundu. Tunafurahia sana kama Safaricom kuona wateja wetu wakikuja kwa aina ambao wamekuja, na tunafurahia kuwaona hapa na kuungana nao na kuwasambazia furaha. Hiyo ni kitu inatufurahisha sana kama Safaricom, na tunataka waendelee hivyo hivyo, tukue nayo na ni furaha, na tunafurahia sana kama Safaricom tukipatia wateja wetu furaha na waweze kusambazia hii furaha kwa familia zao, marafiki na pia mandugu zao.
Na ratiba ya leo ni gani, na je, zile zawadi ambazo mko nazo, kwa sababu wengi wanaona ni kama wanaondoka na kuku. Nataka wale ambao wanatarajia msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom watakuwa wanatarajia nini haswa, si kuku tu ambayo mnapeana?
Kwa leo tuko hapa mahali inaitwa Mayanja. Tukitoka hapa tutaenda mahali inaitwa Chepkube hapa Bungoma. Vile vile tutaenda soko ambayo inaitwa Harambee, mahali tutataka pia kufurahisha customers wetu, na tutamalizia na Mumias Town, mahali tutakuwa tukisambaza furaha. Na vile vile kuna zawadi tele hapa. Customers leo watatoka hapa na kuku, kuna mbuzi na ziko hai, watabeba waende nazo, na pia kutakuwa na kofia. Utaona wamama pia wanapatiwa leso, watakuwa wanapatiwa wanaenda nazo. Na pia kama Safaricom huduma zetu pia tunawaletea wafurahie. Tuko na 2GB ambayo customer wanaweza nunua kwa shilingi 20 tu na waweze kutumia kwa masaa mawili na waweze kuingia kwa mtandao bila wasiwasi, TikTok, WhatsApp, na pia wengine vijana wanaweza ona mpira, na pia wamama wanaweza post vitu zao wakiuza kwa mtandao. Kitu ingine pia tumekuja kuwafurahisha customers ni kama tuko na simu ya mdogo mdogo, unalipa tu deposit ya 500 na unaendelea kulipa na shilingi 30 peke yake, na unapata simu ya kuwasiliana smartphone, unaweza ingia TikTok na WhatsApp. Na pia leo tunataka kuambia customers wetu M-Pesa kuna pochi la biashara kwa wale wako na biashara ndogo ndogo. Pochi la biashara imekuja, unabonyeza *334# na unajisajili na unaweza kuitumia. Customer akikulipa haezi rudisha ama haezi reverse hiyo pesa kwake. Na pia kwa customer pia tungetaka kuambia pia wajiadhari.
Wakipata message kama ile ya M-Pesa inasema lipa rent, ama message inakwambia sisi ni watu wa Safaricom ama tumekutumia pesa, jiulize kwanza kama hiyo message ni halali, na uweze kuiangalia kwa makini, usiweze tu kutuma pesa bila kuangalia ama kuhakikisha unatumia nani.
Naam, bila shaka Nimrod Steve Maundu huyo ambaye anaongoza eneo hili, kitengo cha mauzo katika kampuni ya Safaricom. Na pia ukumbuke kwamba huu ni ushirikiano kati ya Royal Media Services na kampuni ya Safaricom kusambaza furaha katika eneo hili la eneo la Magharibi. Na pia tuko na watangazaji ambao wengi wamekuwa wakitarajia sana kuwaona, wamekuwa wakiwasikiza. Tuko na kina Jimmy Simiyu, Kaitano Nyongesa, Kuku Kisondio, Daktari Tunde, Eliud Situma na pia vile vile Diana ambaye anaongoza kikosi kizima kutoka Sulwe FM ambayo ni ngome ya eneo hili. Ungependa kutuambie umehisi vipi kupatana na mashabiki, wanasema nini, wamefurahi au vipi?
Tunashukuru sana kuweza kukutana na mashabiki wetu wa Royal Media Services, Sulwe FM, Mulembe FM, Vuka FM. Naweza chukua fursa hii kuwashukuru sana mashabiki wetu wa jana ambao walikuwa Mbale, kambi ya Mwanza, Webuye, Misikhu, Kamukuywa, Chwele. Walitufurahia sana na Safaricom vile vile waliweza kuja na zawadi nyingi. Kina mama walipata mbuzi, watu walipata kuku wakafurahia, walipata airtime, kuna wenye walikuwa na katululu wakapata simu, kuna wenye walipata gift hampers, vyakula, sukari, unga, wakafurahia sana. Hivi sasa tuko Mayanja, watu wametokezea. Tukitoka Mayanja next tunaenda Harambee, alafu tunaenda Koyonzo, tunaenda Ogalo, alafu tunaenda Mumias, alafu Kakamega tumaliza. Sasa tunasema mashabiki wetu wajitokeze, tunasambaza furaha na Safaricom na tumeleta Krisi mapema sana na Safaricom tukishirikiana na Royal Media Services.
Naam, asante sana Diana. Basi tutaweza tu kukomea hapo Nimrod, lakini tutakuwa katika vituo tofauti tofauti na tutaweza kusikiza kutoka kwa wengi, kutoka kwa wanahabari wa kutoka Royal Media Services, wasanii pia ambao wamejumuika nasi kwenye safari hii ama msafara huu wa Sambaza Furaha ambayo ni raha maradufu. Kwako Nimrod.
Naam, asante sana Ben Kirui akiripoti. Tuelekee.